Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Staki. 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 Staki.
You're the best, my darling.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo hii niko hapa kwa ajili ya kukuletea update na hii hapa bwana inahusiana na mtoto wa Diamond Platnumz. Tunazungumzia mtoto wa pekee wa Diamond Platnumz. Nikisema mtoto wa pekee wa Diamond, namzungumzia mtoto wa pekee wa kike kwa sababu Diamond Platnumz ana watoto takriban wanne, lakini kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba watatu ni wa kiume na amebahatika kupata mtoto mmoja tu wa kike. Huyu hapa si mwingine, naweza kusema ndio roho ya Diamond Platnumz, huyu ni Princess Tiffa Dangote. So ni kwamba Princess Tiffah bwana, ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba kwa kama wiki tatu hivi zilizopita ni kwamba Zari the Boss Lady alileta wanaye wawili kwa ajili ya kuspend time pamoja na baba yao na vitu vingine kama hivyo, na pia vile vile tuliona baada ya kuja walifanya vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz amevifanya ambavyo watu wengi sana wamefurahi kuona vinafanyika ni situation nzima ya kuspend time na wanaye, hususan alikuwa mpaka mixer, yani kwenda nao studio, amewapeleka katika endorsement deals ambazo kampuni ambazo anafanya nazo kazi kama endorsement deals tofauti tofauti kama Pepsi. Pia vile vile amewapeleka katika media production yake, nazungumzia Wasafi TV, Wasafi FM, aliwatembeza huko kote wanaye. Lakini kitu kikubwa ambacho Diamond Platnumz alikifanya kwa ajili ya mwanaye wa kike Tiffah ni kwamba bwana Diamond aliamua kumchukua mwanaye na kuingia naye studio na wakarekodi moja kati ya ngoma ambazo inasemekana kwamba kuna uwezekano wa kutoka hivi karibuni. So hicho ndo kitu ambacho niko hapa leo hii kwa ajili ya kuzungumza na wewe. So ni kwamba ngoma ambayo amerekodi Diamond Platnumz na Tiffah ni kwamba ina uwezekano wa kutoka mwaka huu hapa kabla haujaisha, kwa sababu kwa sasa hivi hapa tumeona kabisa kwamba Diamond amekuwa akitoa ngoma mfululizo akiwa ametoa kazi takriban tatu mfululizo. Nazungumzia kazi tatu ambazo ni audio. Amefanya kazi na Baba Levo, ngoma inaitwa Na Washusha. Amefanya kazi na Rayvanny, ngoma inaitwa Woza. Amefanya kazi pia na Lava Lava, ngoma inafahamika kama Bado Sana. Na ngoma hizo zote sasa hivi ziko on trending na zinafanya vizuri sana, zikiwa zote zimetoka katika mtindo mmoja wa audio vision. Na pia vile vile Baba Levo ameahidi kwamba anataka kutoa video hivi karibuni, wasije wakaona kwamba wamemtoa kwenye trending, basi atarudi tena ikiwa anakuja na ngoma yake na Washusha video pamoja na Diamond Platnumz, ambao Baba Levo, kwa sababu kiukweli Baba Levo alikuwa na subscriber wachache sana wasiozidi 2000, lakini tokea afanye kazi hii na Diamond Platnumz sasa hivi ana subscriber takriban 65,000. So hiyo ni bonge moja la move ambalo amefanya Baba Levo, na ni kiukweli imemletea mafanikio makubwa sana kwa upande wake katika career yake ya muziki. Imekuwa amepata boost moja kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz. So pia vile vile ni kwamba tukirudi katika point ya Tiffah, ni kwamba bwana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady amefunguka ujio wa kazi mpya kabisa ya Tiffa Dangote, binti pekee wa Diamond Platnumz pamoja na Diamond mwenyewe. So ni kwamba video na audio zinatoka kwa pamoja hivi karibuni. Ni kwamba mama Tiffah mwenyewe, Mama T, amefunguka kuhusiana na hiyo issue nzima. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Tiffah ndipo tumekutana na update hiyo siku chache zilizopita. Lakini tukirudi katika situation nzima, kama unakumbuka vizuri ni kwamba Tiffah alikuwa studio pamoja na Liza ambaye ni producer wa lebo ya muziki ya WCB, walikuwa wana record, na katika ile record ni kwamba kuna video ilikuwa imesambaa sana, ilikuwa inamuonyesha Tiffah akiwa anaimba chorus katika wimbo huu ambao ameimba na babake mzazi. Yani inaweza ikawa ni historia imetengenezwa, kwa sababu kiukweli hatujawahi kuona mtu na mwanae, mtoto akiwa na umri mdogo kama Tiffah akiwa anaimba na babake star namna ile katika mziki huu wa Bongo Flava. Kwa hiyo hii itakuwa ni historia kwa mara ya kwanza kabisa tutashuhudia kitu kama hicho, na kiukweli bila shaka hii ngoma itakuwa na mafanikio makubwa kutokana na hiyo scenario nzima ya Diamond kuimba na mwanae. So ni kwamba ngoma inafahamika kwa jina la Staki na video ilishasambaa na tukamwona Tiffah akiwa na record. Kwa hiyo hopefully watu wengi sana walikuwa wanaulizia ngoma hiyo inatoka lini, kwa sababu Diamond mwenyewe ukiacha tu na video aliyoposti, pia vile vile aliposti cover ya wimbo huo, yani wimbo wa Staki ambao ni Diamond Platnumz featuring Tiffa Dangote. Kwa hiyo ni kwamba sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari wa Tiffah ni kwamba Zari ametype, ameandika, kuna video alikuwa ameiposti ikimuonyesha Tiffah akiwa anacheza ngoma ya Jeje. Kuna video ambayo aliposti Zari akiwa anamuonyesha, ikiwa inamuonyesha Tiffah anacheza wimbo wa Jeje, lakini katika ile video sasa ni kwamba kuna siku Zari alikuwa aliposti video akiwa anapika pamoja na Tiffah. Sasa ndo the same applies, ni kwamba katika video hizo hizo ndipo kuna hiyo video pia nyingine ambayo tumekuta katika page ya Tiffah ikimuonyesha akiwa anacheza wimbo wa Jeje, lakini Zari sasa pale chini katika caption ndipo ambapo watu wengi sana walikuwa ndipo ilipofungua au iliposhtua hisia za watu wengi baada ya Zari kuandika caption ambayo ilikuwa inasomeka kwamba this is Jeje. Yaani akiwa anamaanisha kwamba bwana, huu hapa ni wimbo wa Jeje ambao alikuwa anacheza Tiffah. Alafu akaandika kwamba who is ready for Sitaki. Akiwa anarefaa kwamba Staki ni ile ngoma ya Tiffah na Diamond Platnumz, kwamba alikuwa anauliza je, hapa ni Tiffah anacheza Jeje, na je sasa hivi nani yuko tayari kwa ajili ya wimbo wa Sitaki? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho alikuwa ameandika hapo Zari the Boss Lady, which means kwamba hivi karibuni tu ni kwamba anakuja Tiffah atakuja kutoa kazi, na bila shaka ni kwamba Diamond mwenyewe pia alikuja pale akatilia mkazo swala hilo, yani kama vile ameconfirm au ameverify hilo swala, ni kwamba yeye alikuja ka comment pale makopa kopa mengi sana yeye mwenyewe Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wengi sana wanasubiria wimbo huo, ni kwamba wanasubiria wimbo wa Sitaki. Na watu wengi sana sasa hivi wanasikilizia kwa sababu sasa hivi tumemwona Diamond Platnumz akiwa anafanya kazi nyingi, yani akiwa anatoa ngoma nyingi nyingi, basi hopefully ni kwamba kama Zari mwenyewe alivyotoa update hii, basi bila shaka mwaka huu kabla hatujaumaliza Diamond anaweza akatumalizia na ngoma exclusive kabisa ambayo watu wengi sana wanaisubiria, ambayo itakuwa ni kati ya Tiffah pamoja na Diamond, yani baba na mwana kwa mara nyingine tena. Itakuwa ni bonge moja la ngoma kiukweli. Hopefully ni kwamba litoke hivi karibuni tu, kwa sababu itakuwa ni ngoma ambayo itatikisa. Watu wengi sana wamekuja wakaandika hapa. Kuna watu wamekuja wamecomment kama huyu hapa Zari Snapchat. Hii ni page ya Zari inahusiana na mambo ya Snapchat zake. Imeandika huyu alikuja akacomment akaandika haha, Staki itoke bana, yani ni kama vile wanaisubiri. Huyu hapa Wanisisi yeye ameandika kwamba we are here Tiffah, your Jeje is more vibrant than your dad. Yani wewe wamempenda sana jinsi Tiffah alivyokuwa anacheza Jeje kuliko hata baba yake wakati anacheza Jeje. So huyu hapa anaitwa Salt Pepper, yeye ameandika kwamba I can't wait for the hit to come only on my little superstar. Yani anasema kwamba siwezi kusubiria hii ngoma, yani naisubiria kwa hamu hii ngoma kutoka kwa star mdogo. Who watched it like 100 times. Huyu hapo ni Zari Nation, yeye ameandika kwamba bwana, hii video nimeiangalia kama mara 100 hivi. Yani ni kwamba Tiffah kwa sasa hivi ana fan base kubwa sana. Subiria mtoto wetu tulianza huku Buza asikie singeli anavyoimba. Ni kwamba yani huyu hapa ni kwamba watu wengi sana, huyu hapa anahisi kama vile ngoma ya Staki itakuwa ni ngoma ya mahazi fulani hivi ya singeli. Ni kwamba kiukweli sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba Tiffah ana fan base kubwa sana, so akitoa ngoma hii ni kwamba fans wake wanaisubiria na inaonyesha kabisa kwamba fan base yake itazidi kuongezeka, hususan sasa hivi anaingia katika game la muziki. So ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section kuhusiana na ujio wa ngoma mpya ya Tiffah na baba yake. Ngoma inafahamika kwa jina la Staki ambayo inatoka hivi karibuni tu, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu, unaweka comment, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una like na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.